Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na binti yake Tiffah. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Tiffah, kuna video imeweza kupostiwa Zari the Boss Lady akiwa akitengenezwa nywele na mtoto wake, alafu mtoto tayari akapata mzuka akaanza kucheza. Na mara nyingi sana Zari the Boss Lady huwa anasema kwamba huyu mtoto yuko talented sana, ana kipaji na mtu huyu atakuja kuwa mtu wa burudani wa baadaye, maana ni mtu wa TikTok sana, ni mtu ambaye anapenda pia burudani, anapenda mziki. Kwa hiyo Zari the Boss Lady anasema kwamba siku moja sisi wa Tanzania tutakuja tujivunie kipaji cha huyu mtoto kwa sababu ni entertainer sana, ni mtu wa burudani sana. Kwa hiyo Zari anamuona mbali sana, na sisi pia huwa tunasema kwamba unajua kama mama ni msanii, Zari the Boss Lady alikuwa ni msanii mkubwa sana, ashawahi kushinda tuzo nyingi kweli kweli kipindi hicho akiwa anaimba, lakini pia Diamond ni msanii, halafu amepata mtoto, kwa maana yake muziki uko damuni, sio wa kuforce. Huyu mtoto pia huenda siku moja kweli kama anavyosema Zari the Boss Lady atakuja kuwa mtu mkubwa, atakuja kuwa mkubwa kwenye upande wa kutoa burudani. Huenda akawa mwigizaji mkubwa, akawa mtu wa fashion, akawa msanii. Yote inawezekana kwa sababu Tiffah inaonekana kwenye upande wa muziki na upande wa burudani anapenda kweli kweli, anapenda kucheza hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunamuona katika engo hiyo kwamba one day huenda Latiffah Dangote akaja kuwa mtu wa kuleta burudani, mtu wa entertainer, akawa mtu entertainer mkubwa sana hapa duniani, mtu wa entertainment. Unajua zile. Sasa Zari the Boss Lady bana kupitia ukurasa wake wa Instagram pia aliweza kuposti video zingine tofauti tofauti, lakini pia na hii video ambayo ameweza kuposti kwenye peji ya mtoto wake, namzungumzia Tiffah Dangote, Tiffah Princess mwenyewe. Tuangalie kwanza hizo video hapa, tuone pia aliandika nini hapa Zari the Boss Lady baada ya kuwa ameposti hiyo video ikimuonyesha Latiffah Dangote akitoa burudani akiwa na mamake hapo. Kabla kuangalia, unaona mtoto alikuwa anafanya kazi zake, alikuwa anamtengeneza mamake, alafu akaamua kuanza kujiachia kidogo, akaanza kucheza. Na Zari anakuambia kwamba huyu ni future entertainer, alafu akacheka. Huyu ni future entertainer. Zari unamuona kabisa ni mrembo kweli kweli, yuko vizuri sana. Yaani Zari katika watoto ambao kikweli pia huwa anajivunia ni haka katoto kake ka kike. Ni haka katoto kake Katifa, huwa anafurahia sana. Na kikaona sio kwamba yes kikweli Diamond, licha kuwa ulinikosea sana, lakini kwa zawadi ambayo ulinipatia ya huyu mtoto wa kike, nitakukumbuka siku zote. Ndio maana Zari akimisi Diamond, yuko lazi afanye chochote ili aweze kuongea naye au amposti tu kwenye page ya mtoto wake, aonekane mtoto ndo kaumisi baba, lakini kumbe ni yeye mwenyewe Zari the Boss Lady kaumisi. Anampenda sana jamani. Sema tu ndio hivyo, Zari naye huwa anajikuta ni special fan hivi. Kwa hiyo ulipomwambia kwamba rudiane, Diamond akaomba msamaha rudiane, lakini yeye akakaza. Unajua zile, yani huwa hataki kuonekana yeye ni mnyonge, yeye ni mdhaifu, lazima aonyeshe ile umwamba fulani hivi kwamba mimi sibembelezagi mwanaume, tukimove tuna move kweli kweli. Lakini bado wanapendana kabisa. Ukiangalia kwa jicho la tatu naona Zari the Boss Lady anamhitaji Diamond, Diamond pia anamhitaji Zari the Boss Lady. Lakini ndio hivyo sasa, haiwezekani tena kurudiana kwa sababu kila mmoja sasa hivi Zari yupo na mshikaji wake Shakib, Diamond pia na mpenzi wake Zuhura. Baada ya kusema hivyo, Zari akasema kwamba future entertainer, huyo akasema kwamba mashallah Mama Tiffah, Allah akupe umri mrefu, pumzi pia, riziki, afya bora na ilinde familia nzima iliyokuzunguka. Wallahi inshallah nakupenda sana Zari the Boss Lady, Mungu akulinde siku zote. Unasema kwamba amen kabisa, Mungu awe naye Zari the Boss Lady. Unasema kwamba ila hako Katifa au basi hako Katifa au basi, ngoja ninyamaze nisiongee, akaja kuwa mengi zaidi. Unasema kwamba echoke, unasema cheza dada T, unasema kwamba echoke. Unasema kwamba I watch this 19 times. Unasema kwamba na iko na 7 minutes. Iko na 7 minutes hii video. Si umeiona? Unasema kwamba Unasema kwamba T jamani, we love you. T tunakupenda sana jamani. Tunakupenda mno. Wewe ni kazuri, wewe katoto ni kazuri sana. Mungu amekubariki, una kipaji kweli. Mungu kakuweka na kakuumba ujue kuleta burudani kwetu sisi wa Tanzania. Sasa burudani gani? Babake anatoa burudani lakini Tiffah bado sana. Hata kama atakuja kuwa msanii itakuwa ni kule baadaye sana. Yaani inaanza kupiga mashow afanye nini itakuwa ni baadaye, lakini kwa sasa acha tuendelee kupata burudani kutoka kwa babake mzazi na sio kwa Tiffah. Wanasema njoo uone huku jamani, mashallah mtoto amekua kwa kasi huyu. Yaani amekuwa namuona hivi hivi na ataolewa namuona hivi hivi. Watoto wadogo bana wanakuwa kwa kasi kweli kweli. Yaani ulikuwa naye juzi lakini unashangaa ameshakuwa mtu mzima. Unasema kwamba du so funny kikweli. Unasema kwamba unasemaje kwamba nampenda Tiffah, ati yake wewe na kupenda mwanamke katoto, Zari the Boss Lady umebarikiwa, mwanamke aliyebarikiwa na kuzaa katoto ambako ni very funniest na kupenda sana. Unasema kwamba much love your princess Tiffah, na kupenda sana Tiffah yetu, Tiffah yangu. Unasema kwamba nakapenda sana katoto, kanajiamini, kana confidence, hakaogopi. Unasema best video on internet today ndo hii ya Tiffah pamoja na mamake. Unasema she is a whole vibe. Unasema kwamba daddy's daughter. Unasema kwamba I just love her, nampenda sana. Unasema Tiffah wewe ni kiboko kweli kweli, she is always a vibe. Unasema wow, I love it, I love it, the song is too good. Unasema kwamba the industry should be ready for you my baby, kwamba kiwanda cha mziki, kiwanda cha burudani inatakiwa kiwe tayari kwa ajili ya Tiffah kwa sababu mtoto anakuja kuwa mtu wa burudani mzuri tu. Unasema kwamba Princess Tiffah current entertainer. Unasema kwamba it's vibe, unasema kwamba sema facial expression for me, nampenda sana huyu mtoto jamani, nampenda mno. Unasema kwamba una heka heka huyu mtoto da, ni hatari kweli kweli. Unasema kwamba dogo dogo ambia mama ani unblock, mwambie anampenda ani unblock, labda bahati mbaya, maana sikufanya kosa mimi, labda aliniblock kwa bahati mbaya, mimi nampenda sana Zari the Boss Lady, sikufanya makusudi. Unasema kwamba pole. Unasema kwamba Queen T the entertainer. Unasema kwamba ila Tiffah ni kiboko kweli kweli. Zari the Boss Lady, I know that's love, I'm a mother to girl, I know it. Unasema kwamba papa's heartbeat. Unasema Latifa toa neno kwa baba yako. Unasema Little Diamond Platnumz umekuza jamani, Zari the Boss Lady hongera sana. Unasema yani huyu muda wote anawaza mziki tu kama babake. Unasema mom and her precious Tiffah. Unasema kwamba cheza dada T, cheza tu mwenyewe, enjoy mziki. Unasema ila hako ka Tiffah jamani, kana kipaji kweli kweli, kanajua ku entertain watu, kanajua kufurahisha, kanaleta burudani watu, tuna enjoy maisha kiukweli, nakapenda sana, nakapenda kweli kweli. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa tunayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane kwa info zaidi endapo Jah akibless. Usisahau like na comments ili uendelee kujipatia burudani zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi na zaidi. Ciao.